Habari ya wakati huu. Jina langu naitwa Francisca Mselem, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini manispaa ya Temeke. Niko hapa kukukaribisha wewe mwananchi, wewe mkazi wa Morogoro na mikoa ya jirani, kufika katika viwanja vya Mwalimu Nyerere kutembelea maonyesho haya ya kilimo na ufugaji ambayo ni maarufu kwa jina la Nane Nane. Karibu katika maonyesho haya, karibu hasa katika banda la manispaa ya Temeke, ambapo manispaa ya Temeke tunashiriki maonyesho haya kama ambavyo tumekuwa tukishiriki miaka yote, lakini katika mwaka huu tumekuja na teknolojia mbalimbali ambazo utakapofika hapa utajifunza na utatoka na kitu. Tuna teknolojia ya utengenezaji wa chakula cha samaki. Ukija utajionea jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukanunua hiyo mashine ukatengeneza chakula cha samaki na ukaweza kufanya hiyo biashara ya kuuza chakula cha samaki. Lakini pia vile vile iko teknolojia hapa, wako wataalamu wa kutengeneza mashine za kutotoleshea vifaranga ambayo zinajulikana kama incubators. Wako hapa, njoo hapa utaona wanavyotengeneza. Zile sio za kutoka China, sio kutoka nchi nyingine yoyote, zinatengenezwa hapa hapa na wakazi wetu kutoka manispaa ya Temeke. Ukija hapa watakuelekeza namna ambavyo utaona, utajionea namna wanavyotengeneza, lakini pia unaweza kuona sababu sasa ya wewe kununua mashine yako ukaweza kuanza hiyo biashara ya kutotoresha vifaranga ukajipatia kipato. Lakini vile vile tumekuja hasa na watu ambao yumkini jamii huwa wana mitazamo tofauti, watu wenye ulemavu. Kuna ambao wanafikiri kwamba kwa sababu wao wana ulemavu hawawezi kufanya shughuli yoyote. Njoo hapa utakutana na watu wenye ulemavu ambao wanajishughulisha na shughuli za kiuchumi, wanajipatia kipato na wanaendesha maisha yao. Tuna fundi hapa wa kushona nguo, anashona nguo vizuri kabisa na anafundisha hata watu wengine ushonaji, lakini ni mlemavu wa macho. Utajionea kwa macho yako wewe mwenyewe, utathibitisha hilo. Pia vile vile utajionea vijana na wanawake ambao wamejikita katika shughuli za kilimo na ufugaji na wanafanya vizuri tu. Kuna mtazamo ambao watu wengi wanao, hasa vijana, kwamba shughuli za kilimo zinawahusu zaidi watu wenye umri mkubwa ama wazee, ama zinawahusu hasa watu wanaoishi vijijini. Lakini ukija hapo utajionea vijana wakazi wa Temeke hasa wanafanya shughuli za kilimo na wanaishi kwa kutumia kilimo na ufugaji, wanapata kipato. Utajionea jinsi ambavyo wanawake wamejikwamua kiuchumi, wanaendesha familia zao, maisha yanakwenda kwa sababu ya shughuli za kilimo na ufugaji. Na utajionea hapa mama mfugaji ambaye anafuga lakini ameenda mbali zaidi, ametafuta namna sasa anavyoweza kuyatumia yale mazao ya mifugo, ambapo anafanya biashara, anasindika maziwa, anauza mtindi, anauza yogurt na anafanya vizuri sana. Bidhaa zake ni nzuri, ziko kwenye ubora mzuri, anapaki vizuri. Ukija unaweza ukafikiri kwamba labda ni kiwanda kingine kama hivyo ambavyo tunavifahamu vinavyozalisha maziwa, lakini ni mkazi wa Temeke, ni mama ambaye ameamua kujiongeza katika shughuli ile ya ufugaji anayoifanya, pamoja na mambo mengine mengi mengi, teknolojia nyingine mbalimbali zinazohusiana na kilimo na ufugaji. Kama ambavyo kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu inavyosema, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Karibu ujionee jinsi ambavyo hao vijana na wanawake wanavyojishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji ambazo mwisho wa siku ndizo zinasababisha uwepo wa chakula katika taifa letu.